Nani? Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu wangu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu wangu, mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba.
Asante. Asante DJ. Asante DJ, asante DJ. Haleluya. Basi naomba tuchukue nafasi tukae tutulie ili tupeane maelekezo mengine.
Na mabwana na watu wote mliopo kushereheshea harusi hii, niombe kuwajulisha shajara au itifaki itakayokuwepo baada ya hapa. Watakwenda pale mlangoni, wakishafika nitampa kibali cha kufunua shela bibi harusi mtarajiwa, na atainua mkono wa kulia kusema ndiye, na atamweka mkono wake wa kushoto. Wataingia mahali hapa, na wakishafika watakaa. Baada ya kukaa, itakuwa zamu ya kiongozi wa ibada kutukaribishia aghalabu kwaya wakilishi kadhaa kwa ajili ya ibada, na baada ya kwaya hizo kutakuwa sadaka, maana hii ni ibada kama zilivyo ibada zingine.
Yes.
Akishamaliza hapo, atamkaribisha mfungishaji wa ndoa hii ambaye ndiye anaongea naye, atafanya mambo kadhaa kwa uchache yafuatayo. Kutakuwa utambulisho wa wazazi wa mwanamume, lakini pia wanandugu wa muoaji mtarajiwa. Baada ya hapo kutakuwa wazazi wa biharusi mtarajiwa, utambulisho, na kutakuwa na wanandugu upande wa muolewaji. Baada ya hapo tutatambua kuwepo kwa wachungaji kama wapo, hata kama kwa namna moja au nyingine katika hatua za awali za utambulisho watakuwa wamejitambulisha.
Hapo kutakuwa neno la Mungu na kufungisha ndoa, na baada ya ndoa kutakuwa sherehe ambayo kamati waliamua kila mmoja asikose, isiende ukumbini, japo uwezo wa kwenda ukumbini ulikuwepo, ifanyike hapa, kwa sababu anayeoa ni mtoto wa mchungaji pia, na bado analelewa na mchungaji na amemtumikia Mungu sana hapa kanisani. Kwa hiyo ikaonekana sherehe inafanyika hapa hapa kanisani kwenye madhabahu ya ukumbi pale nje. Kwa hiyo nimeona ili akili yako isipate shida sana, we unajua kila kitakachofanyika. Kwa hiyo wakati huu moja kwa moja niende kuomba sasa. Baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea kama nilivyoelekeza. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Ulipokuwa hapa duniani Kristo, ulihudhuria katika matukio ya kijamii ikiwemo harusi ya kule Kana Galilaya. Tunakaribisha uwepo. Muujiza utatokea na muujiza uendelea kutokea juu ya wanaharusi hawa. Mamlaka za giza zishindwe katika jina la Yesu, bali neema yako Bwana ikae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Baada ya hapo, tuombe kile kikundi mahususi kije kumchukua Mheshimiwa Ezibon Mubanga hapa kwenda naye mlangoni kwa wimbo maalum ulioandaliwa mahususi. Karibu sana, asante.
Hakuna wa kufanana na Mungu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele jamaa.
Oh, hakuna, hakuna wa kufanana na Mungu. Oh, hakuna, oh, hakuna. Haleluya. Namsema Yesu, hakuna Mungu mwenye nguvu, tena miujiza Baba, Mungu wa kufanana naye. Namsema Yesu, hakuna.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Nami natoa kibali sasa kwa Mheshimiwa Ezibon Mubanga kufunua shela ya Josephina kama alivyoelekezwa, na akishamaliza atapitisha. Kama ndiye, tunataka kusikia sauti ya kusema ndiye na mkono wa kulia juu. Kama maiki ipo, tunataka kusikia sauti ya ndiye na mkono wa kulia juu kwa Mheshimiwa Mubanga Ezibon. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Baada ya hapo, amweke mkono wake wa kushoto sasa, waingie hapa ndani.
Haleluya.
Karibuni sana, mweke mkono wako wa kushoto na wenzetu vile vile kule nyuma. Wa MC nitakurudisha kwenye maiki kwa ajili ya kwaya sadaka, na baada ya hapo ataenda.
Kulia juu kutupa amani na salama na salama. Karibu, makofi na vigelegele kwao. Baada ya hapo, kila mtu achukue nafasi yake. MC kiongozi wa ibada, karibisha kwaya.
Mpo hapo kesheni, fanya mawasiliano na fundi mitambo, fanya mawasiliano na fundi mitambo chap. Wakati mnajiandaa basi tuwalete kesheni. Haya, mambo yamekaa sawa. Haya, naomba anza nao, anza nao, anza nao.
Mtiini Mungu, mpigeni shetani. Maneno yake mtumishi Yakobo. Mtiini Mungu, mpigeni shetani. Maneno yake mtumishi Yakobo. Wakristo wengi na tamaa za dunia pia na anasa, wakaiacha imani, wakaingia ambayo matokeo yake na tamaa za dunia pia na anasa, wakaiacha imani, wakaingia ambayo matokeo yake hakika walitenda dhambi sana. Natisha.
Yakobo akawaambia kwamba waachane na mambo ya dunia. Yakobo akawaambia kwamba waachane
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kumbe Kulugongo kuna vitu. Kulugongo.
Mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkuu mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Alitaka kumwona Yesu, lakini hakuweza. Alitaka kumwona Yesu, lakini hakuweza. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Kwa maana ni mfupi, kwa maana ni mfupi wa kimo. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Kwa maana ni mfupi, kwa maana ni mfupi wa kimo. Hakuweza, hakuweza kwa sababu ya umati wa watu. Hakuweza, hakuweza kwa sababu ya umati wa watu.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu ya mti, akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu ya mti, akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya.
Wapi makofi na vigelegele? Tangu zamani bustani ya Edeni, Mungu alimuumba Adamu msaidizi. Huo ulikuwa mwanzo wa ndoa. Ndoa jamani ni jambo la baraka. Tunameremeta, tunameremeta,
Wakati nianze na tumepata neema kubwa ya kuwa na wazazi wa ndugu yetu Ezibon. Hao wawili naomba wasimame na kutupungia mkono tafadhali. Wao. Amen. Wengine hamjasimama, naomba msimame na ninyi. Akiwepo mama mchungaji Isaya na wengine hapo mliosimama, naomba msimame mpunge mikono tafadhali. Amen. Yes, I tu tumepata pia neema ya kuwa na wazazi wa Josephina. Haleluya. Lakini pia nitambue kuwepo kwa ile timu iliyo kwenda mnaita nini kule? Amen. Kuna watu waliondoka huko kabisa, akasema hapana, lazima twende tukae eyewitness, mashahidi wa kuona jambo hili. Nilifurahi sana kwa kujitoa kwao, walitoa muda, waliacha shughuli zao. Mungu awabariki. Amen. Lakini nitambue pia wakati Josephina amefika Katavi, alikuja na barua kutoka Kigoma kwa Askofu Mloi, na Askofu Mloi alimwelekeza kuabudu hapa. Amen. Kampokea. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu aone atawaiteje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hebu sema lakini, hapa nitaendelea mwenyewe. Hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hebu tukimbie haraka kidogo ili tuwe na muda mzuri wa sherehe pale, kama alivyosema ndugu yetu kiongozi wa sifa kwamba Mungu ametujalia tuna kwaya nyingi, lakini agharabu kwa ibada ya ndani zilizoimba ziwakilishe. Baada ya hapo ibada ya nje kutakuwa uwezekano wa kuimba kwaya zote zilizoomba, na zile ambazo hazitaimba itakuwa ni swala la muda tu, tutakuwa tunatambua kuwepo kwao, lakini zitakazoimba zitakuwa zimewakilisha wengine. Mithali ile sura ya 18, naomba nisome ule mstari wa 22 tu, alafu walau Agano Jipya uwakilishi wa andiko moja. Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nitarudia, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Naomba twende Ebrania, nitakuwa na machache pia ya kueleza juu ya andiko hilo baada ya kutenga kufungisha ndoa. Baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea. Naomba nisome Ebrania ile sura ya 13. Kuna mstari agharabu mmoja muhimu sana ambao unahitaji kusikika masikioni petu sisi sote. Amen. Biblia inasema Ebrania 13 mstari wa 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atahukumiwa adhabu. Ndugu zangu, Biblia inaeleza katika Mathayo 18:20 kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami ni katikati yao. Kwa nianzie na kumshukuru Mwenyezi Mungu, aidha kutambua kuwepo kwake mahali hapa. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Na Mungu akiwepo hakuna kinachoenda kombo. Yeye ni mtengenezaji, ni yote katika yote. Haleluya. Lakini kama tulivyotoa kwenye utambulisho wa uwakilishi wa watu wengine, tutambue pia kuwepo kwa ndugu zetu. Nilikuwa na harusi moja majuzi, tuliwakilisha mkoa wa Mara, Mwanza, Dodoma, Katavi na Rukwa. Hiyo harusi hiyo. Bwana asifiwe. Nilijisikia vizuri, na hata kama ikiwa hakuna mgeni nje ya mkoa bado tunajisikia vizuri. Kwa hiyo pia tutambue kuwepo kwa ndugu zetu wote kutoka Kigoma na maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu na wageni waalikwa wote. Tunafurahi, tunatambua kuwepo kwenu na Mungu awabariki mno. Amen. Lakini nianze na andiko ambalo nimelisoma. Ndugu zangu, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Juzi tulikuwa Matai pale, nikawa nahubiri kwamba yako makundi ya aina tatu duniani. Tunakwenda watu bilioni kadhaa sasa, kama 8 point, watu wengi sana. Kuna kundi la watu ambao habari ya Mungu haiwahusu, awepo asiwepo, wao maisha na wao na maisha, ni kama wataishi duniani milele. Inaeleza hayo katika Mhubiri ile sura ya 14 mstari wa kwanza kwamba mpumbavu amesema hakuna Mungu. Kwa hiyo wanaishi kama wanavyoona wao wenyewe. Lakini kuna kundi la pili ambalo liko katika Tito ile 1:16, ni watu wa dini kwa ujumla ambao wanakiri kwamba Mungu yupo, lakini matendo ni kinyume na Mungu. Lakini Zaburi ile ya 16 mstari wa pili Biblia inasema wacha Mungu, yani watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora tena ninaopendezwa nao. Na bado nikaeleza kwamba kuna hukumu inakuja. Uwe unaamini Mungu yupo au haipo, uwe unaamini Mungu yupo na unaishi dhambini, au unaamini Mungu yupo na unamcha, na yote yanawezekana, na Mungu amewapa watu huru, lakini hukumu inakuja ili kila mtu Mungu amlipe kama alivyofanya. Kwa hiyo nataka nianzie hapo kwamba harusi ya kwanza, narudia tena, harusi ya kwanza alifungisha Mungu mwenyewe, na wakati huo wanadamu walikuwa haba sana. Malaika ndio waliokuwa wengi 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 wengi. Ilikuwa siku ya ajabu sana, ilikuwa siku ya furaha kama inavyoandikwa katika Biblia kwamba mbinguni kuna furaha, malaika wanashangilia mtu mmoja anapookoka na kuacha dhambi zake. Haleluya! Nilikuwa naandaa taarifa fulani hivi ya matukio ya kuhuzunisha duniani. Hii yenyewe ilikuwa ni furaha kwa sababu ni kipindi kilifanyika kabla ya anguko. Lakini siku Adam na Hawa walipotenda dhambi ilikuwa siku ya msiba. Lakini tuje kwenye ujumbe kwamba Mungu ndiye aliyeasisi, na ilikuwa siku ya furaha sana, na ilimletea unatoka inamcha Mungu, mwezi na nyota na kadhalika. Naona mtu amesukumiliwa, umetokea kabendeni hapo unakwenda hivi, hatujaona ukapandisha hivi, lakini sio mwanadamu. Uasi wa hatari, ndio maana kuna jehanamu. Kweli nakwambia, tunashangaza sana sisi. Kwa hiyo sasa tunafanyeje? Ndio maana huwa tunataka vijana. Vijana mpo? Amen. Mgeni kasikia anafunga na kuomba na kunena kwa lugha apate mke bure. Eti kwa muujiza hakuna. Huyo amechemsha. Bwana Binti kuomba kufunga ni kama anakawia kawia kidogo, baadaye muujiza unatokea, napo huwa ni vizuri. Nikaa nasikia binti mmoja amemaliza form 4, ameajiriwa, bado binti si miaka ngapi, jamaa cheki bonoko ikamweka ndani. Sema nini bwana, usingenioa hata mwingine angenioa, mimi nilikuwa bado binti nadai. Ah, wewe bwana. Kwa hiyo nataka kueleza hapo gharama. Mungu akaona imgharimu ili amjali mke wake. Unaona? Na hatutaki sana kwenda kwenye historia. Kwa nini kutoka kuumbwa hadi kutokea ilichukua muda, ili hata mama naye amrespect mume wake. Biblia inasema kila mtu na amstahi mume wake, mke wake, na mambo yote yaendelee. Haleluya. Tunahitaji mtakuja eh? Hapo mtakuja. Nimemtuma Kituli kwenda kufungisha. Ingine iko Magula. Sema Magula. Ingine iko Sitalike kwa mchungaji Kafupi. Alafu na leo iko hapa ingine. Huo ni ushindi. Huo nao ni ushindi, sema amen. Tunautumishia ulimwengu wa roho msuri. Pamoja na maji kuporomoka, bado tutaoa na kuolewa kwa maelekezo ya Mungu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hakwepuli mtu hapa kama kipanga kinakwepua kifaranga. Vijana muwe na utulivu. Haleluya. Japo nimewapiga kidogo pale lafu kwamba hakuna muujiza. Unatoa mali bwana, unaheshimika. Uongo kweli jamani? Sasa muujiza kweli siku saba mlimani upewe bure? Hamna. Na swala mahali, mimi kama mwana saikolojia na mwana diplomasia nimeshawaagiza hivi wazazi, na ninyi wazazi mnisikie kwenye habari. Peleleza, fanya feasibility studies, upembuzi yakinifu wa kiwango cha uchumi wa kijana anayemtaka binti yako, alafu ruka na kiwango chake hicho. Si mmenielewa mpaka hapo? Sio kiwango mifumo haisomani, wasema bila milioni 5 binti yangu atoke hapa, nilimsomesha sana. Kwani kijana hakusomeshwa? Mbona wazazi mnaniangalia jicho baya? Niangalieni sawa sawa. Hapa message inafika hapo. Message sent, message reachable. Kwetu kule Uvira tunasemaga lupolalo wafika. Message imefika. Hata kama ni chungu meza tu. Mnatusumbua wazazi. Sasa unaongewa mahali we mwenyewe ukiambiwa toa huna. Sawa jamani? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini nije pointi hii kwa haraka kidogo, kwamba apataye mke apata kitu chema. Kitu chema kinatunzwa, kinatunzwa. Siku moja mtu mmoja akanichekesha, nikaa niko pale ndani, akasema wanapita wanapita wanapita, akasema huyu mzee karibu ananunua gari huyu, ili geti. Akasema anamaanisha nini? Akasema wewe utaweka geti la mamilioni kuweka baskeli wewe. Na kweli muda mfupi nikanunua gari. Nataka kuzungumza hapo, huwezi kitu cha thamani usikilinde. Hii ndio imetokea migogoro kwenye ndoa nyingi. Mtu hathamini, halindi kitu kile ni chema. Linda ndoa ndugu, inapambaniwa. Apata kitu chema. Naomba linda ndoa yako mama, linda ndoa yako baba. Nasema kweli. Sasa ndoa unakaa tu na nini na nini, mume una, mimi nishawambia sisi wanaume, nimekosea sijakosea, I need your respect, nahitaji heshima yako. Tunaelewana? Sio sasa ikitokea I am not angel, mimi sio malaika. Nikosea nuna nuna, mwanaume afokewi.
Mwe mnatuheshimu. Alafu wa baba na ninyi, mwanamke anapendwa naye sio malaika. Anaweza akachelewa kupika. Sasa ndio sasa unanuna. Na jana nilieleza ninyi wanaume mnaaibisha tasnia yetu ya utu. We mama nakosea kidogo, unazila na chakula, mwingine mpaka anaanza kulia. Acha kudharaulisha wanaume bwana. We vipi bwana? Mama ana nini kidogo anachelewa, unatulia, maisha yanaendelea. Si unazila na chakula, unaenda kula hoteli, alafu mwingine anarudi usiku nyumbani akute amelala. Wewe hapo ni nyumbani kwako. Haleluya. Lakini mwisho nielezee kidogo hapa, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hapo namalizia. Kwa wale wahusika wawili, lakini mbili na wananzengo, wadau wa watu wale, na wenyewe muheshimu ndoa yenu. Na hasa mawifi nyie. Mawifi mnaniangalia? Mawifi mnanisikia? Mimi nawaambia mawifi, chungeni sana, mtakosana mimi nawaambia. Mwingine nikamsikia, namalizia. Akasema yani kaka tu kwa kuwa aliye wokovu. Yani komesha ya wifi. Kaka angemtafutia mke wa pili. We! Nasema we! Mke wa pili. Ndoa niheshimiwe na watu. Una jambo la kushauri, nenda kwa busara. Si unaenda pale, wifi mwenyewe mchoyo. Mchoyo. Tulia, ukifika ile ni serikali, ni mamlaka. Tunaelewana? Subiri uandaliwe chakula. Subiri akukaribishe wifi yako kwamba ingia jikoni, si umeshafika, unga uko wapi? Mwambie kaka akahemee nyama, mimi leo nataka nyama hapa kwako. Tulia, kama ni mate nyuma, mate mbele. Kula hayo kwa furaha. Haleluya. Ndoa niheshimiwe na watu. Lakini cha mwisho unashangaga, na mimi nazungumza kama mwanadiplomasia, kwamba tuwapende na kuwathamini ndugu wa pande zote. Kuna wamama wengine wakija ndugu za mumewe, utafikiri umetoka kung'oa jino hospitali ya rufaa. Wewe una mapepo, njoo tukuombea kutoke kwa jina la Yesu. Lakini baba naye mwingine, ndugu upande wa mke wake, naye akifika wanaondoka lini hao? Wanaondoka lini? Subiri. Wanaondoka lini? Piga kazi watu wale. Si unakuta mji hata panya hauna. Mwingine akasema dawa ya kuwafukuza panya ni kuwa na njaa ndani. Nani alikwambia? Na kweli pakiwa njaa panya hakai. Wewe hemea, piga kazi watu wale. Nyumba isiyopokea wageni wa pande zote mbili ina shida. Mimi nilikuwa nawaza jana tu, nikasema ngoja nipambane nipate nauli, mama mkwe atoke Urumi aje akata siku mbili alafu arudi nyumbani. Mama mkwe wangu, hata mke wangu sijamwambia. Matango alivyokuja kwenye msiba wa marehemu mamangu hajajaga. Sasa ni kazi nayo hiyo. Tuwe na ukarimu, usifikiri ukarimu kuwa mnyimifu ndio utaishiwa. Biblia inasema kuna azuiaye kuelekea uhitaji na kuna atoaye lakini huongezewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndoa iheshimiwe. Ukija njoo kwa busara. Kuna watu Kumpiga. Mimi unasikia? Afu na ninyi waoaji, namalizia hapo. Wewe kwa nini usemage mabaya ya mke wako kwa ndugu zako? Watakuja kumpiga kule. Na tutawachukulia hatua za kisheria. Hey, yani wifi yenu basi tu, basi tu. Uelezi mazuri. Mimi nikamwambia kijana, nimesema sasa wewe waambie dada zako. Kasema niliyemuoa ni mimi. Siku mkija, yani hamjamzabua kofi mke wangu, ninyi mko chini. Tamrekebisha, anarekebika huyu. Tamkabidhi kwa Yesu. 18 Yeremia, chombo kilipoharibika kilifinyanga kikafaa, atafaa huyu. Sio akae na hofu mtoto wa watu. Mimi nashukuru bi mkubwa wangu ni mnene bwana. Tu wengine wanakonda mawazo. Wifi zake wamshambulie, na wewe babu mshambulie. Mwacheni mtoto wa watu. No. Tuombe. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa wema wako na kwa fadhili zako, litufae sisi sote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa ndugu zangu, natamani sasa twende haraka, ndoa ifungwe mapema, ratiba iende vizuri, tuwe na ibada njema hapo. Na mimi nilipoletewa maoni niliyapitisha kwamba haendi ukumbini. Kwa nini? EZIBON ni mtu wa watu. Ukumbini huwezi ukapeleka hawa watoto, serikali itakushtaki. Afu na ninyi mnaendaga na watoto ukumbini, mnatafuta nini serikali? Na kule ukumbini mavimini mpaka hapo. Nini? Nasema nini? Nini? Haya maadili yameporomoka, yanajiporomosha yenyewe kama sio ninyi kuyaporomosha. Turudi kwenye message. Tukasema EZIBON ni mtu, hawa watoto hawa. Halo. Makofi na vigelegele. Ndugu zangu, tumefika hatua ya kufungisha ndoa hii na nchi yetu ambaye ana pingamizi basi ajitokeze, na kama mapingamizi yake hayana tija yanafutiliwa mbali, na kama yana tija itifaki inazingatiwa. Na niombe kuwajulisha kwamba mpaka sasa ofisi ya msajili wa ndoa hatujapokea pingamizi lolote, lakini tunaagizwa pia siku ya harusi pia kutoa fursa hiyo ili kusiwe tashwishi yoyote. Kwa hiyo naomba kutoa dakika 0 endapo kuna mmoja kati yetu ambaye ana pingamizi, na baadhi ya mapingamizi ambayo yapo kisheria, baadhi ni yataje, ni endapo wahusika mmoja wao ni mwanafunzi, ambacho kizuizi hicho ndugu zetu hawanacho. Lakini namba 2, mmoja wao kama alishawahi kuwa mwanandoa na shtaka la aliyekuwa mwanandoa wake lipo mahakamani kisheria, na kipengele hicho pia ndugu zetu tulikifuatilia wakati tunasajili wamepita. Lakini nitaje cha mwisho, kama wahusika ni wanandugu wa karibu. Naomba nilieleze kidogo hili kwamba wakati dunia imeumbwa kulikuwa uwezekano wa wana ndugu wa familia moja kuoana, lakini baada ya wanadamu kuwa wengi Mungu alikataza. Kwa hiyo naomba niliseme ni marufuku kisheria, kwa sheria za nchi na kanisa, mtu Hiyo natoa dakika 0. Kama uko mwenye pingamizi nikupe dakika hiyo sasa, na nahesabu 1, 2, 3. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hayupo mwenye pingamizi na anyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Lakini namba 2, nirudi kwa waheshimiwa waliotukutanisha mahala hapa, ndugu Mheshimiwa Amos pamoja na Josephina. Ndoa ziko mila kandamizi, utaoa fulani, utaolewa na fulani kwa amri, lakini kwa mujibu wa taratibu za nchi, ndoa ni kitendo cha hiari cha wahusika. Kwa hiyo na ninyi kama kuna mmoja wenu ana kipingamizi, hapa ndipo mahala penu pekee pa za sababu ya ninyi kutounganishwa, mkijua ya kwamba ndoa ikishaunganishwa hakuna anayeruhusiwa kuitenganisha kwa wahusika au wadau wa wahusika. Na ninyi pia kwa heshima na taadhima niwape dakika 0. Kama mmoja wenu ana kipingamizi aseme. Na niombe maiki nianze na Mheshimiwa Mbanga. Je, kuna kipingamizi au hakuna kipingamizi? Maiki mainjinia. Amen. Naomba sauti, tusikie sauti ya mambo hajajirudia. Kuna kipingamizi hakuna kipingamizi?
Sina.
Pia Josephina, natoa fursa. Je, kuna kipingamizi? Hakuna kipingamizi? Hana kipingamizi. Haleluya. Tunamsikia. Unajua uumbaji wa Mungu ni wa ajabu. Sisi kuna kitu hapa kinaitwa voice box. Sema hakuna. Kakikubwa sina. Mko vizuri ninyi? Haleluya. Baada ya hilo naingia kwenye hoja. Je, ndugu yetu Ezibon, wapenda kuwa na mwanamke huyu aitwaye Josephina ili muishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu, na unamwahidi ya kwamba utampenda, aidha utamtendea stahiki zake zote ukiwa mume wake na yeye akiwa mke wako, na kama hiyo haitoshi, unamwahidi uaminifu wako wote kwake, ya kwamba utakuwa na yeye peke yake na wengine wote utawaepuka hadi kifo kiwatenganishe.
Ndiyo.
Makofi na vigelegele kwa mwalimu wetu wa watoto Ezibon. Tunakuja upande wa Josephina. Je, Josephina, wakubali kuwa na mwanamume huyu awe mume wako wa kuoa na we uwe mke wake, ili muishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu? Unamwahidi kumuheshimu na kumtendea stahiki zake zote ukiwa mke wake na yeye akiwa mume wako wa ndoa katika maisha yote mtakayoyapitia. Kama hiyo haitoshi, unamwahidi uaminifu wako wote kwake, ya kwamba utakuwa na yeye peke yake na wengine wote unawepuka. Kama ndiyo, sema ndiyo. Ndiyo. Amen. Baada ya hayo, niombe sasa Josephina, mkabidhi vesti wako ua lako hilo, na nimuombe Mheshimiwa Ezibon Tane mikono ya kulia. Amen. Tutaanza na Hezboni, ukiri wa kumpokea Josephina. Tarudi kwa Josephina, ukiri wa kumkubali na kumpokea Hezboni. Baada ya hapo kutakuwa kuvishana pete. Baada ya hapo kutakuwa kusaini shahada za ndoa. Baada ya hapo kutakuwa tangazo. Baada ya hapo mwenyekiti wa kamati atakuja kutupa ratiba ya nini ambacho kitakuwa kinaendelea, na naomba watu tuwe na amani. Mungu yupo katikati yetu. Hebu naomba rudia maneno haya ndugu yetu Mwalimu Ezibon. Sema, mimi Ezibon
Mimi Ezibon
na kupokea wewe Josephina
nakupokea wewe Josephina
uwe mke wangu na mimi niwe mume wako, tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu
uwe mke wangu na mimi niwe mume wako, tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu,
na kama nilivyokiri awali.
na kama nilivyokiri awali, sasa narudia tena,
Sasa narudia tena, ninakuahidi kukupenda na kukutendea stahiki zako zote, ukiwa mke wangu wa ndoa nami nikiwa mume wako wa ndoa, katika maisha yote Mwenyezi Mungu atakayotupa kuyapitia.
na ninakuahidi kukupenda na kukutendea stahiki zako zote, ukiwa mke wangu wa ndoa nami nikiwa mume wako wa ndoa, katika maisha yote Mwenyezi Mungu atakayotupa kuyapitia.
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote
katika mambo yote,
katika mambo yote, ikiwemo
ikiwemo kuwa na wewe peke yako
kuwa na wewe peke yako
na wengine wote kuwaepuka,
na wengine wote kuwaepuka,
kama maandiko matakatifu yanavyonielekeza, hadi kifo kije kitutenganishe.
kama maandiko matakatifu yanavyonielekeza, hadi kifo kije kitutenganishe.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele kwa nadhiri hii. Tunarudi upande wa Josephina. Amen. Naomba rudie maneno haya kwa dhati kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wako. Sema, mimi Josephina
Mimi Josephina nakukubali na kukupokea wewe Hezbon
nakukubali na kukupokea wewe Eziboni uwe mume wangu wa ndoa nami niwe mke wako wa ndoa, ili tuishi sote wawili katika ndoa takatifu kama Mwenyezi Mungu anavyoagiza katika maandiko matakatifu, yani Biblia.
uwe mume wangu wa ndoa, nami niwe mke wako wa ndoa, ili tuishi sote wawili katika ndoa takatifu kama Mwenyezi Mungu anavyoagiza katika maandiko matakatifu, yaani Biblia.
Na kama nilivyoahidi hapo nyuma, na sasa narudia tena kwamba ninaahidi kukuheshimu na kukutendea stahiki zako zote ukiwa mume wangu wa ndoa nami nikiwa mke wako wa ndoa, na ninakuahidi kuwa mwaminifu kwako katika mambo yote na kuwa na wewe peke yako na wengine wote kuwaepuka, kama maandiko yanavyoelekeza.
Na kama nilivyoahidi na sasa narudia tena kwamba naahidi kukuheshimu na kukutendea stahiki zako zote, ukiwa mume wangu nami nikiwa mke wako wa ndoa, na ninakuahidi kuwa mwaminifu kwako katika mambo yote, na kuwa na wewe peke yako na wengine wote kuwaepuka, kama maandiko yanavyoelekeza.
Ninakuahidi uaminifu wangu hadi kifo kije kitutenganishe.
Ninakuahidi uaminifu wangu hadi kifo kije kitutenganishe.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Makofi na vigelegele. Niombe mwachane sasa, na niombe pete kama zipo nizipokee na niziombee. Kama pete zipo, naomba nizipokee na kuziombea. Amen. Naomba sote tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe ni wa ajabu. Umeumba vitu viko angani, vingine viko kati ya anga na dunia, lakini vingine viko ardhini kama madini na vinginevyo. Pete hizi zilikuwa madini ardhini, zikachimbuliwa, baadaye zikapita katika michakato mbalimbali mpaka zimenunuliwa na watumishi wako. Nazitakasa Zibariki kwa jina la Yesu Kristo, zisilete athari yoyote juu ya wahusika, bali zilete baraka katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Ehe. Niombe sasa, Eziboni, chukua pete yako hiyo, kamata mkono wa kushoto wa Josephina. Amen. Nasogeza kwenye kidole cha pete kama ilivyo ada, na urudie maneno haya. Sema, mimi Eziboni
Mimi Eziboni nakupa na kukuvisha pete hii wewe Josephina, ishara ya kwamba nadhiri zote nilizokuahidi nitazitimiza.
nakupa na kuvisha pete hii wewe Josephina, ishara ya kwamba nadhiri zote nilizokuahidi nitazitimiza. Pokea pete hii.
Pokea pete hii.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Amen. Haleluya. Haleluya. Haya, tunakuja upande wa Josephina. Naomba kamata mkono wa kushoto wa Mheshimiwa Eziboni Lubanga na sogeza hiyo pete karibu na ncha ya kidole mpaka atakapokuelekeza kumvisha. Sema, mimi Josephina nakupa na kuvisha pete hii wewe Eziboni, ishara ya kwamba nadhiri zote nilizokuahidi mbele za Mungu na ibadani hapa nitazitimiza. Pokea pete hii. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Baada ya hapo niombe mashemas moja niletee hiyo madhabahu mweleze vizuri tafadhali. Kuna glasi hapo kwa ajili ya shughuli moja muhimu sana. Kama nilivyoeleza kwamba nchi yetu inaongozwa kama si kutawaliwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za nchi ambazo ni rafiki watu. Unapopita njia za mkato si rahisi kupata vitu kama hivi, lakini ukifuata taratibu inakusaidia hata kama hakuna uvunjifu wa amani kwenye ndoa yenu, lakini kuviona tu nayo pia inatia moyo. Kwa hiyo tutakuwa na kipengele hicho cha kusaini shahada za ndoa. Baada ya hapo tutawatunuku shahada hizi, na baada ya hapo kutakuwa tangazo, ndio utaendelea na ratiba zingine. Amen. Asante. Amen. Tunaanza na Mheshimiwa Lubanga, na najitahidi kuweka sahihi iwe iliyo kwenye NIDA na viambata vingine vya kiserikali. Naomba weka sahihi zako hapo. Amen. Amina. Makofi na vigelegele kwake jamani. Baada ya hapo nitoe maelekezo. Tunamwomba Josephina, weka sahihi yako chini hapa, na jitahidi kuweka sahihi ile iliyo kwenye NIDA na kwenye viambata vingine vya kiserikali tafadhali. Karibu.
Jina lako Yesu ndio kitu pekee tunajivunia, jivunia.
Makofi na vigelegele kwake.
Ndio kitu pekee kimetukomboa.
Hatua inayofuata, mashahidi, tuombe Mheshimiwa Mchayano hapo sahihi yako na hapa karibu.
Jina lako wewe
Baada ya tutamwelekeza bi mkubwa kuweka chini yako, na nyewe ni wazoefu wa mambo haya.
Kifo chako kilikuwa cha ajabu, ulipofufuka sasa ndo kazidi kuwa.
Maisha kipigo ulichomtembezea kuzimu yote. Tuliokoka shetani kwetu hana adabu, mabavu, maana tumepewa mamlaka na nguvu za kukanyaga nguvu zote za nyoka na nge, tunazikanyaga. Mapepo, majini, wachawi na waganga tunawakanyaga. Roho mpinga Kristo na Yezebeli tunawakanyaga. Roho ya udini na udhehebu vyote tunavikanyaga. Oh, kanyaga, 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 nyanga, nyanga. Oh, kanyaga, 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 nyanga, nyanga. Sasa watu wote tunaweza kusimama, tumpe Yesu kongole kwa maana ya hongera. Amen. Hongera. Hongera.
Haleluya. Hatua inayofuata ni watu hao kuwatunukia shahada za ndoa, certificate of marriage. Na niombe usaidizi, niombe njoo baba. Alafu niombe mchungaji uje, Mzee Mbanga. Naomba niwakilishe kumkabidhi mheshimiwa shahada yake kwa taratibu zile za mkono. Mnamkabidhi huyo, mnamkabidhi. Simama upande huko. Mpe mkono Mheshimiwa Mbanga huyo. Mpe mkono kumpongeza, simama upande, picha inapigwa picha kule. Yes. Baada ya hapo naomba mkabidhi shahada yake. Amen. Asante, barikiwe. Amen. Lakini pia tumwombe mchungaji amkabidhi Josephina shahada yake vile vile kwa utaratibu ule ule. Kwa upande, sogea. Yes, bana hapo mpe mkono kwanza, mpe mkono. Alafu mkabidhi shahada yake. Makofi na vigelegele kwao. Asante. Baada ya hapo niombe hata vizuri. Naomba sheria mpaka vizuri pale. Naomba waelekeze vizuri. Haya, naomba mashahidi msikamate, tutaziweka kwenye bahasha. Shema zitolewe kwenye bahasha baadaye. Baada ya hapo, sema baada ya hapo, ninaomba Eziboni pamoja na Josephina, si kama kuna haja kuwatandikia nguo wapige magoti kwa ajili ya maombi au panatosha hapo? Naomba taarifa. Panatosha eh? Wamama, kuna yote na kanga walau. Mzazi wa sasa wa Josephina ni mchungaji, naye ni tambiko kwa kwake, lakini mzazi wa Mbanga naye ni mchungaji. Please tutambue kuwepo kwenu. Amen.
Awe adui wa adui zao na mtesi wa watesi wao. Baraka za kiroho, kiafya, kiuchumi, kihuduma na kila liwalo zikawajilie na kuwapata sawasawa na ahadi zako, e Mungu. Jina lako na lihimidiwe, kwa kuwa upo kufanya zaidi ya haya, kwa kuwa wamekuheshimisha, wameliheshimisha kanisa, wameheshimisha wazazi na hata jamii. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya maombi haya, yawe ukumbusho kwako na uwatendee baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba mbakie hapo wachungaji, naomba msimame. Msimame. Ehe, naomba shemasi ondoa hii kanga tusikanyage. Ehe, naomba mpite kwa hivi mkiwapa mkono, mnarudi kwenye maeneo yenu kuwapongeza tafadhali. Makofi na vigelegele kwao. Ehe. Njoni mwape mkono mchungaji Banda. Naomba mwape mkono. Haleluya. Baada ya hapo, amen. Baada ya hapo nina tangazo, na baada ya tangazo maalum watawapungia mkono. Mashada ni pale nje, ni hapa ndani? Pale nje. Mashada ni pale nje au hapa ndani? Wa kamati atakuja kuelekeza next au kitu kinachofuata ni kitu gani. Amen. Naomba mnipe nafasi kidogo hivi, alafu mkamatane mikono ya kulia. Ehe. Kamatane mikono ya kulia, mnaangalia kidogo upande huu. Kwa mamlaka niliyopewa na madhehebu ya Assemblies of God, lakini pia kama msajili upande wa serikali, itifaki ya harusi hii imezingatiwa, nami natamka kwamba mwanamume huyu Ezibon pamoja na mwanamke huyu Josephina ni mke na mume halali, na alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Naomba mwachane mgeuke upande huu na ninyi msogee. Mashada dakika 0. Baada ya hapo nitatambua kuwepo kwa watumishi wa Mungu, watawasalimia. Baada ya hapo, kama ni MC, kama ni mwenyekiti wa kamati hii ya harusi hii, atawaelekeza nini kinafuata. Lakini
Ezibon fahamiana sana, mwalimu wa watoto, nimefurahi kwamba siku ya leo anafunga ndoa. Kwa hiyo imenilazimu niwepo hapa ili nishuhudie kile ambacho alichoniambia. Nadhani Nkungwi wanafurahi sana, wanakutakia kila la heri. Basi kwa majina naitwa Amani Lickson Benji, niko pale Nkungwi natumikia Mungu. Karibuni sana.
mkutano kwamba ndoa imeshafungwa. Kinachofuata sasa ni kupewa ratiba, nini kitafuata, na Mungu atubariki. Amen.
Baba, nina kushukuru.
Asante. Amen.
Glory, naomba wajiandae na wimbo wao maalum, wataimba ukumbini pale, kwa sababu hawa waliofunga ndoa leo ni walimu wa watoto hawa, ndio maana tunaona watoto wamependeza. Kwa hiyo watakuwa na wimbo wao maalum kwa ajili ya maharusi, kwa ajili ya walimu wao. Kwa hiyo naomba magari, madereva naomba wasogee pale, na wale wacheza step naomba wakae karibu, na DJ tunaomba wimbo haraka. Tunaomba wimbo ili maharusi wetu waweze kwenda nje, basi wakapige picha za ukumbusho.
Wewe pita hapo uone ziba.
Haleluya, inapendeza. Haleluya, amen.
Ona bwana, acha acha. Acha acha rusha rusha rusha. Watakata hivi. Maana ukitoa hii kosa.
Asante. Haya, naomba madereva magari yote naomba wasogee kwenye magari yao. Maharusi wanatoka nje. Madereva wote naomba tukae kwenye magari yatakayowabeba. Madereva sogeni kwenye magari yenu wakati maharusi wanatoka nje.
Tulipoanza kidogo kidogo walitucheka, elimu yetu ya chini hatufiki popote. Tulipotembea tena kwa miguu wakasema tufiki mbali, mbio zetu za chini tumefikishwa mahali pa juu tena mbali, wanabaki wanashangaa imekuwaje? Tumefikishwa mahali pa juu tena mbali, wanabaki wanashangaa imekuwaje? Hata sasa ametusaidia Mungu, Mungu, Mungu mwenye nguvu. Ona sasa ametushindia Yesu Mungu, jamani Yesu Mungu, Mungu mwenye nguvu. Ona sasa ametusaidia Baba Mungu, oh Baba Mungu, oh Yesu Mungu mwenye nguvu. Ona sasa ametutetea Baba Mungu, Mungu, Mungu mwenye nguvu. Ametushika kwa mkono wake Mungu, oh Baba Mungu, oh Yesu Mungu mwenye nguvu. Ile mipango ya hatua miezi na mwaka, sasa ni miaka, wanashangaa yale maneno walisema hatufiki popote, sasa tumefika mbali, hapa ni wapi? Yale maneno walisema elimu yetu ni ndogo, familia masikini yako wapi? Walisahau ya kwamba Mungu mwenye nguvu aliyepasua bahari yuko nasi. Walisahau ya kwamba Mungu mtetezi anayeinua wanyonge yuko nasi.
Hey! Makofi kwa Yesu.
Walisahau ya kwamba Mungu asiyeshindwa aliyesimama na Danieli yuko nasi. Hata sasa ametusaidia.
Haleluya.
Combination sound.
Ni wewe umenikubali, Uliyenitafuta, ni wewe uliyeniheshimisha, ni wewe Bwana umenipenda, ni wewe mtawala wa wote, ni wewe mpenzi wa wote, ni wewe, ni wewe, ukijibu ni wewe, dunia inatambua. Ni wewe, ni wewe, umejivika heshima, dunia ya jua. Ni wewe upingwi na yoyote, ni wewe enzi yako imetukuka, ni wewe ninayekuabudu, ni wewe ninayekuheshimu, ni wewe Baba, ni wewe umenikubali, umenikubali mimi, ni wewe umeniitika, ni wewe Mwokozi, ni wewe umenikubali, umeniitika mwanao Baba, ni wewe umeniitika, ni wewe Baba yangu, ni wewe umenikubali, umenikubali nilivyo mimi, ni wewe umeniitika, haujanikataa, ni wewe umenikubali, umenipenda zaidi ya vitu ni wewe umeniitika. Hey, hey. Ni wewe utatawala kote, ni wewe muhukumu wa wote, ni wewe dunia ya kujua, ni wewe wa kuinuliwa, dunia inakuinamia, dunia inakuabudu, ni wewe upingwe na yeyote, ni wewe unajitegemea. Hata nikinyamaza utabaki kuitwa Mungu vizazi na vizazi. Acha niiname mbele zako, wewe ni Mungu wa kila mmoja. Acha mimi nikuabudu tu, maana ni wewe wa kuinuliwa. Oh, ni wewe umenikubali, ni wewe Baba, ni wewe umeniitika, umeniitika mimi, ni wewe umenikubali, ni wewe Masia wangu, ni wewe umeniitika, ni wewe, ni wewe umenikubali, umenipenda hivi nilivyo, ni wewe umeniitika, ni wewe Kristo, ni wewe umenikubali, wewe si mwanadamu kamwe, ni wewe umeniitika, umenipenda tu nilivyo, ni wewe umenikubali, ninakuamini Baba, ni wewe umeniitika, wewe ndiwe mwema sana, ni wewe umenikubali, ni mpole mnyenyekevu, ni wewe umeniitika.
Jawabu Studios.
Boaz na Maga Mwaipaja,
Nakushukuru Mungu,
nakushukuru,
nakushukuru Mungu,
nakushukuru,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
nakushukuru Mungu,
nakushukuru,
nakushukuru Mungu,
nakushukuru,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
asante Yesu,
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 Yesu wangu, Yesu,
Yesu.
Machozi ya furaha yananitoka, machozi ya shangwe yananitoka. Jana nililia machozi ya uchungu sana,
Oh,
jana nililia machozi ya mateso sana, lakini leo nalia machozi ya furaha.
oh, oh,
Leo natoa machozi ya furaha. Mahali umenisaidia niseme nini? Mahali umenivusha niseme nini mimi? Jana nilipiga magoti kwa ajili ya maombi, leo napiga goti langu Baba, ninakushukuru. Jana niliomba sana ha.
oh.
Na leo ninakushukuru sana ha. Umbali umenileta wewe ni Ebeneza kwangu, umbali umenileta wewe ni Baba wa mimi. Nakushukuru Mungu,
Nakushukuru,
nakushukuru